Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu kutoka katika kituo hapa cha Mbweni, ambapo leo hii masista wa shirika la kimisionari la BikiraMaria Mama wa Yatima wanaweka nadhiri zao za daima na wengine wanaweka nadhiri zao za kwanza katika shirika hili la BikiraMaria Mama wa Yatima. Katika adhimisho hili la misa takatifu, mwadhimishaji wa adhimisho hili ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba OSA ndiye anayeadhimisha adhimisho hili. Na miongoni mwa masista wanaoweka nadhiri zao za daima ni pamoja na Sister Agripina Nganji, pamoja na Sister Lilian Masawe, Sister Martha Masawe, Sister Francisca Swai. Hawa wanaweka nadhiri zao za daima leo hii. Na masista wanovisi wanaweka nadhiri zao za kwanza katika shirika hili la BikiraMaria Mama wa Yatima ni pamoja na Sister pamoja na Novisi Hilda Kieu, Novisi Meli Mtui, nao pia wanaweka nadhiri zao za kwanza ndani ya shirika hili ambalo lilianzishwa kwa upendo mkubwa sana na Padre Fulgencio, mwanzilishi wa shirika hili ambaye Mungu amemuita katika nyumba yake ya milele. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele mwangazie aweze kupumzika kwa amani. Hawa ni wanafunzi wa sekondari katika shule ya sekondari ya Joy iliyopo hapa Mbweni, Hope and Joy Secondary School. Lakini pia kuna wanafunzi wa shule ya msingi ya Hope and Joy ambao ndo hawa ambao wanasoma ndani ya shule hii ya Hope and Joy Primary School ndani ya Mbweni. Ndani ya Mbweni hapa pia kuna kituo cha kulelea watoto yatima, na ndio maana shirika hili la BikiraMaria Mama wa Yatima waliweza kutengeneza kituo cha kuwasaidia watoto yatima ambao hawana uwezo, ambao wale hawana wazazi na wanahitaji msaada. Na kituo hiki kinaitwa Hope and Joy ambacho kiko kinapatikana ndani ya eneo hili la Mbweni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na hawa ni watoto wa shule ya msingi wanaosoma hapa Hope and Joy Primary School wakiwa wamependeza kabisa katika adhimisho hili la misa takatifu. Mimi ni Filipo Josephat Kizale nikikualika wewe mtazamaji wa MuPhilip Media uweze kuungana nasi katika adhimisho hili la misa takatifu wakati tukiwasindikiza masista wetu wa nadhiri za daima na wale wa nadhiri za kwanza, huku tukiunganishwa na fadhili za Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Nipende kukumbusha kidogo kwamba masista wanaoweka nadhiri za daima ni pamoja na Sister Agripina Nganji, Sister Lilian Masawe, Sister Martha Masawe na Sister Francisca Swai. Hawa wanaweka nadhiri zao za daima ndani ya shirika hili la kimisionari la BikiraMaria Mama wa Yatima. Na masista wanaweka nadhiri zao za kwanza katika shirika hili la kimisionari la BikiraMaria Mama wa Yatima ni pamoja na Novice Hilda Kieu, Novice Meli Mtui. Wote hawa wanapatikana ndani ya shirika hili la BikiraMaria Mama wa Yatima. Nikukaribishe sana mtazamaji wa MuPhilip Media, tuungane nasi ili tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, tumrudishie Mungu sifa, utukufu na shukurani, ili ulimwengu uendelee kutakatifuzwa nasi tupate tuzo mbinguni kutokana na kazi tunaifanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Natamani kukutumikia milele yote.
Natamani kukutumikia milele yote. Moyo wangu ni Yesu, uniwezeshe Bwana, nikutumikie maisha yote. Maisha yangu yote natamani kukutumikia milele yote.
Natamani kukutumikia milele
Na yaani ndo nani.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Washamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Baba Paroko, mapadre walio katika adhimisho la ibada hii ya misa, watawa wote wa kiume na wa kike, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunayo furaha kubwa katika familia yetu ya Wapasionisti katika dekani yetu Mtakatifu Gaspari kukaribisha sana Mheshimiwa Baba Askofu katika adhimisho hili la misa, ambamo kutakuwa na madhehebu ya nadhiri za daima kwa hawa masista wa shirika la kimisionari la Bikira Maria Mama wa Yatima. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na karibu sana kwa adhimisho la ibada takatifu.